Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa nyingi kwa sasa ni tetesi za usajili. Nani anakwenda wapi, wapi wanamtaka nani? Basi shughuli ni nzito kweli kweli. Leo naweza kusikia Cisco kasajiliwa Simba, kesho ukasikia ameachwa. Hata kabla ya klabu hajamtambulisha, kumekucha. Hiyo ndio maana ya joto la usajili. Sasa ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelete tetesi hizi nzito kweli kweli, jadidi zisizokuwa na shida wala shaka yeyote ile, zikiwa zinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Korit. Bati Korit bwana, ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Hazipauki wala hazishiki kutu. Bei 22,000 kwa zile bati za kawaida. Hiyo ni bei elekezi ambayo unapata misumari na usafiri. Sasa piga simu nambari 0782 055 044. Namba hii ni kwa ajili ya wateja ambao wanataka mabati, na namba hii ukipiga nitapokea mimi moja kwa moja ya 0782 055 044. Bana, ukipiga ni mabati hapa, na wewe unasema Cisco nakukubali, basi tuungishane. Ndio maisha yanavyokwenda. Niko na Kitelambule Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Godfrey, afya yako pia na wewe ni njema,
Pia nisilalamiki kabisa, upo.
uzima upo, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Kitelambule Yusufu, tetesi zimekuwa nyingi.
Ndio. Kabisa.
Tushe kumpiga hapa kocha ambaye anatajwa mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Mwalimu Fadlu, lakini taarifa zinasema huenda kibao kikabadilika muda.
Fadlu Davids. Sio huenda, kuna sehemu wameshindwana na Young Africans. Kwa hiyo tunaweza tukasema rasmi hawezi kuwa kocha wa Young Africans, labda kama kuna mengine atakuja kutokea. Hii pia imeshinikizwa na baadhi ya comment uliziona za watu wa Young Africans kwamba walikuwa hawamtaki, na zaidi ambao walikuwa wanazungumza ni kocha ambaye ana struggle, kwanza ana struggle kwenye big match.
Yes. Kocha gani ameshapita?
Tumeona mechi zote alizocheza na Young Africans kapoteza, lakini hata kula alivyoenda Raja Casablanca dhidi ya RS Berkane hajapata matokeo, dhidi ya Wydad hajapata matokeo, FAR Rabat hajapata matokeo, FUS Rabat hajapata matokeo ya ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye ana struggle sana kwenye mechi kubwa, lakini pia wanaona ni aina ya kocha ambaye hawezi akawafikisha ambapo Young Africans wanapahitaji.
Sasa swali langu ni Young Africans inawasikiliza sana wanachama na mashabiki wa klabu yake au ilikuwaje? Na wakati wanamfuata hawakujua kama Mwalimu Fadlu mechi za kimataifa ngumu huwa ana struggle, ijapokuwa ana sifa nyingi nzuri, ikiwemo kuamini vijana na vitu kadha wa kadha.
Hao wanachama ndio wenye timu yao. Yaani wanachama tunaowazungumza ndio timu yao. Huyo Engineer Hersi Said na wengine hao ni wawakilishi tu, lakini wanachama ndio timu yao.
Ndio. Yes. Ambao wanawakilisha wanachama wote kabisa kabisa, very sure.
Yes, wanachama ndio wenye timu yao. Yeah. Yes.
Bana Godfrey, shughuli ni nzito kwelikweli Young Africans.
Yes.
Inasemekana na Mwalimu Fadlu, taarifa nyingi ziliripotiwa, lakini huenda ndoa yao hiyo hata kanisani isifike. Yaani watu wakatangaza tu uchumba alafu na ndoa ikavunjika. Anatajwa mwalimu mwingine kutokea pale South Africa. Dili la Mwalimu Fadlu kwako wewe ulilipokeaje, na kama linavunjika hivi nini hasa ambacho nakiona kabla hujaendelea kwenye kile ambacho tumeandalia? Ni mwalimu yupi mpya ambaye anakuja ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani?
Kwanza sikuona kabisa kwanza hata ule moshi kwamba Mwalimu Fadlu Davids angekuja kuifundisha Yanga.
Yes. Yanga. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Fadlu Davids sio mgeni Tanzania.
Yeah.
Fadlu Davids ameshawahi kuifundisha Simba, na yes, kwake ni bora zaidi kwa sababu alifundisha Simba ambayo imefika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho, lakini pia ameifikisha Simba mpaka hatua ya mwisho ya mtoano, ya ligi, ikaamua bingwa ambaye ni Young Africans.
Very sure, very sure. Ndio. Ndio. Yanga.
Na kipindi yuko Fadlu Davids, Young Africans iliadhibu Simba zaidi ya mara 4. Can you imagine?
Alikuwa anazungumza hapa Yusuf Katalambula kwamba coach Fadlu Davids pengine watu wanamuona sio kocha ambaye ana zile instinct ama quality za kuwa kocha wa timu kubwa, hasa pale zinavyokutana na wakubwa wenzake. Sawa sawa. Kwa kwangu mimi sikuona hiyo hata hiyo tunazungumzia Young Africans walikuwa wanamtaka Fadlu Davids kwa misingi gani?
Yeah.
Kwa kwangu mimi sikutishika kiukweli na hizi tetesi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo mimi nilimuona Fadlu Davids na namna ambavyo pia Young Africans wenyewe binafsi walimuona. Kwangu mimi haikunipa credibility kubwa sana kukubali kwamba Fadlu Davids pengine angekuja kuifundisha
Yanga. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Godfrey na yeye pia anajaribu kupapasa kama sio kugusa taarifa hizo za Fadlu Davids. Sasa taarifa zikufikie. Young Africans wamekwenda Afrika Kusini. Hivi Fadlu Davids ni
wamesalia South Africa.
Afrika Kusini.
Afrika Kusini Fadlu. Timu za Tanzania zinaona Afrika Kusini ni sehemu sahihi.
Sio Tanzania tu. Tuseme Afrika Mashariki.
Kweli eh?
Kwa sababu hata Kenya pia wanaye kocha timu ya taifa ya Kenya.
Okay.
Benni McCarthy. South Africa.
South Africa.
Yes, kwa hiyo South Africa bwana, kuna chuo kipya kimeanzishwa cha ukocha.
bwana
Taarifa ambazo nipo nazo ni kwamba baadhi ya wachezaji kutoka Italy pia wapo pale wanasoma. Niliona picha inatembea kumhusu Gattuso pia alienda kupitia. Kwa hiyo nafikiri kinanoa makocha wengi sana kwa sasa.
Sawa, lakini Katalambula Yusufu, taarifa za kuaminika zinasema ya kwamba Mr. Eric Tinkler, raia wa Afrika Kusini huyu ni kocha mpya wa Yanga ambaye anaelezwa na anatajwa kweli kweli kwamba atakuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Na taarifa zinasema kinachosubiriwa huenda ni kutangazwa tu rasmi kwa sasa ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Lakini taarifa Katala pia zinaeleza kwa kusema ya kwamba Tinkler aliwahi kufanya kazi Orlando Pirates pale pale South Africa. Unanipata uzuri eh? Lakini na klabu yake ya mwisho ilikuwa ni Sekhukhune United. Sasa kwa nini taarifa hizi zinaendana na ukweli? Ikumbukwe Young Africans walikuwa wanahusishwa na winga kutokea pia pale pale Sekhukhune.
Yes. Sekhukhune.
Unanipata uzuri eh?
Yes.
Keletso Makagwa.
Makwaga.
Unanipata uzuri eh? Tulimpiga hapa. Sasa umalize nani? Tulimpiga na Steven Mapunda hiyo.
Ndio.
Hapa hapa.
Yes.
Sasa zinapokuja hizo taarifa tukiziunganisha, unaona kuna kaukweli fulani hivi, na kocha huyu huenda ameamua kupendekeza wachezaji wake ambao wanaweza kufanya nao kazi, ndio maana Makagwa naye pia amemhusisha.
Yeah. Sahihi.
Sasa Simba watakuwa na Steve Barker, Yanga watakuwa na Tinkler. Hiyo ligi kuu msimu ujao.
Yes. Kwanza ni kawaida na sifa za makocha wengi ambao wanatoka South Africa, wanatamanigi sana kufanya kazi na wachezaji ambao wamewahi kufanya nao kazi ama wachezaji ambao wamewahi kuwaona. Fadlu Davids tumeona alimtaka Thapelo Maseko, alimtaka Neo Maema pamoja na Rushine Derek. Aliwapata Rushine Derek pamoja na Neo Maema, isivyo bahati akamkosa Thapelo Maseko. Hata alivyokuja Steve Barker pia amewataka kina Ismail Tule na pia waliletwa, amefanya nao kazi, na taarifa ambazo zinaeleza wapo baadhi ya wachezaji wengine kina Jaba na kadhalika wanaweza kaungana naye msimu ujao. Kwa hiyo sishangai kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Eric ambaye anatajwa kuwa kocha mpya wa Young Africans, na kwa sasa status yake ni kwamba hana timu, kwa maana msimu huu umemalizika akiwa ni kocha wa Sekhukhune, na kwa sasa profile yake inasomeka kwamba hana timu, na pengine muda na wakati wote anaweza akatambulishwa kuwa kocha wa Young Africans. Huu ni defensive midfield wakati anacheza Yes, alikuwa ni kiungo mkabaji.
wakati ana kibonda. Ndio.
Nimeandaa profile yake hapa kama kawaida yetu. Huyu ni mzaliwa wa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 1970. Ana umri wa miaka 55. Amezaliwa huko South Africa na ni raia wa South Africa. Mfumo ambao anatumia ni 4231. Na kocha huyu kwa maana Eric ana wastani wa kufundisha timu kwa msimu mmoja na nusu kwa muda wake akiwa coach.
Ana msimu mmoja na nusu, hiyo ni average ambayo anakaa. Huwa na kawaida ya kuachana na timu pale ambapo labda akifanikiwa na kuonwa ama akishindwa. Ndivyo ambavyo profile yake inasomeka hivyo. Anamiliki makombe mawili mkononi, kombe la FA, lakini pia kombe la Super Cup ambalo amelipata akiwa huko South Africa. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia kwenye mafanikio pia yupo vizuri, licha kuwa amefundisha timu ambazo kidogo average, lakini yupo vizuri.
Okay. Okay.
Akiwa anacheza kabumbu kuanzia miaka ya 1990 huko, alianza katika klabu ya Wits University ambapo alicheza hapo kwa mechi 18 kubahatika kufunga magoli, lakini msimu wa mwaka 1991 mpaka 92 akaenda katika klabu ya Union de Tomar. Alicheza hapo kwa mechi 34 na kufunga magoli 5 akiwa nafasi yake ya defensive midfield. Lakini msimu uliofuata kwa maana 92 mpaka 96 alikaa katika klabu ya Vitoria na alidumu hapo akicheza mechi takriban 84 na kufunga magoli 2. Lakini baadaye akaenda Italy, Serie A, na alidumu hapo kuanzia mwaka 96 mpaka 97, kwa maana msimu mmoja katika klabu ya Cagliari, na alicheza hapo kwa mechi 20, na baadaye akaenda ligi ya England katika timu ya Barnsley. Alidumu hapo kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 2000, alicheza mechi 99 na kufunga magoli 9. Baadaye akahama hapo mwaka 2002 mpaka mwaka 2005 akaenda katika klabu ya Caldas. Alicheza hapo mechi 54 na kufunga magoli 15, na baadaye baada ya umri kumtupa akarudi tena nyumbani South Africa katika klabu ya Bidvest Wits. Alidumu hapo kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2007.
Okay.
Alicheza mechi 29 na kufunga magoli 3. Jumla amecheza mechi 337 na kufunga magoli 34 katika kari yake akiwa kama mchezaji. Hivi ndivyo ambavyo amehitimisha yeye. Alianza South Africa na kumalizia South Africa, lakini hapo katikati alicheza Italy pamoja na England. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye uchezaji ni kocha ambaye anaweza akaja na akawatingisha kwamba mwezi mkanyambia kitu. Nakumbuka kitu hichi pia alikuwa anakifanya moja ya Zidane aliwahi kufanya hivyo katika dressing room ya Real Madrid. Aliwahi kuambia kwamba nyie, mimi nina medali kama mchezaji na vitu vingi ambavyo nimevifanya. Kwa hiyo nyie hamna kitu ambacho mnaweza mkakifanya kwangu mimi. Kwa hiyo nyie mnabidi mkubali kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo ukishakuwa na makocha kama hawa ambao tayari wana profile kubwa katika uchezaji, kuna kitu ambacho kitaongezeka, heshima na kadhalika, ambavyo vinaweza vikaingia katika kikosi cha Young Africans. Sasa katika timu ya taifa kwa maana ya South Africa, alianza kuichezea timu ya taifa kuanzia 94 mpaka mwaka 2000 na alicheza mechi takriban 45 na kufunga goli 1.
Okay.
Sasa hapo tumetoka kumwangalia yeye mwenyewe akiwa kama mchezaji. Tuhamie akiwa kama kocha, timu ambazo amezifundisha na alianza mwaka gani. Baada ya kustaafu soka lake mwaka 2007 alienda kupata elimu na ana leseni ya UEFA Pro License ambayo ameipata huko ambapo amesoma South Africa, na kuna wakati pia alienda Italy pia kusomea masuala yake ya coaching. Sasa mwaka 2013 alianza rasmi kama coach akiwa katika klabu ya Orlando Pirates. Alidumu hapo kwa misimu mitatu, kwa maana kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2016, na ndo hapo ambapo alichukua makombe ambayo yeye ameyapata. Baadaye akaenda katika klabu ya Cape Town City ya huko huko South Africa. Alidumu hapo kwa msimu mmoja tu kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2017, na baadaye akaenda SuperSport United. Alidumu hapo pia kwa msimu mmoja kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2018, na baadaye akaenda Chippa United. Alidumu hapo kwa nusu msimu tu. Msimu ulipomalizika akaenda katika klabu ya Maritzburg United, timu ambayo pia aliwahi kupita Fadlu Davids kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2020, na baadaye akaenda katika klabu ya Cape Town City, akarudi tena Cape Town City. Alidumu hapo kutoka mwaka 2021 mpaka mwaka 2024, na mwaka 2025 kwa maana msimu uliopita akaenda katika klabu ya Sekhukhune United na amekaa hapo kwa msimu mmoja. Kwa hiyo unaona average ya ukochi yeye ni wastani wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo huyo ndo Eric Tinkler, ambapo profile yake inasomeka hivyo, kocha ambaye amemaliza msimu akiwa na Sekhukhune, lakini pia profile yake kama mchezaji pia imeshiba baada ya kupita ligi kubwa kama ligi ya Italy na ligi ya England. Kwa hiyo huyo ndo Sekhukhune.
Bwana, huyo ndio Sekhukhune au ndio Eric?
Huyo ndo Eric Tinka. Eric Tinka. Eric Tinkler kutoka katika klabu ya Sekhukhune United.
Sawa, Katala amemaliza kila kitu. Mwili wa Katala ni mdogo mdogo hivi, lakini ndani yako na madini. Kwa hiyo usipime bwana Katala kwa kumtazama mwili, anaweza kakuacha njia panda. Hongera Katala.
Shukrani sana.
Sikutarajia ungepiga namna hiyo. Nikajua labda tutapiga tu juu juu watu wamtazame, lakini hapo kaka umewapa watu shauku ya kwenda kumfuatilia na kujua vizuri.
Lakini Cisco, sijui kijiti kinakuja au unachukua?
Naam. Kinakuja kwako. Hapo tunakuja kwako. Katala ameshamaliza, turudi tena kwa Katala. Nabidi tusikie kutoka kwako bwana Godfrey. Lick, wewe unamtazamaje? Lakini pia utuambie kwa upande wako, je, ni mwalimu ambaye anafaa ama Young Africans watafute kocha kama ile ya Nanga, alienda kutengeneza umeme na kisu ile. Amepata ile akamwita nenda akamwambia Tafuta fundi, sio fundi.
Tafuta fundi.
Bwana mzuri eh? Na Yanga kama vipi watafute kocha bwana, huyu sio kocha. Tunakusikia.
Yeah. Kwa misingi naweza nikasema Yanga mapema kwa kauli zao wenyewe ambazo huwa wanazitoa alafu huwa wanazibatilisha. Watafute kocha ambaye wanamhitaji, lakini sio Eric Tinkler. Yanga wanahitaji kocha ambaye anacheza mpira ambao wao walishaamini kwamba huo ndo mpira wao. Sawa sawa?
Yes.
Ile gusa achia twende kwao, ile sex football, ile wao yani wakicheza Young Africans tunasema huu ndo mpira.
Yes.
Lakini kama wanahitaji kocha ambaye ni very direct, ambaye anafundisha mpira wa moja kwa moja.
Yeah.
Yes, Young Africans kama wamemchukua Eric Tinkler, wamepata kocha wa namna hiyo. Cisco, unakumbuka alikuja Fadlu Davids hapa?
Yes.
Na Yanga walituaminisha kwamba huyu ni kocha ambaye tulikuwa tunamfanyaje? Tunamtafuta. Sawa sawa?
Yeah.
Wakadiriki kusema kwamba huyu ni kocha ambaye amekuja kutupa furaha. Katikati ya msimu wakaja kusema Yanga imepoteza identity yake ya ufundishaji, akiwepo kocha Pedro Gonçalves.
Yes.
Tunamhitaji kocha ambaye atakuja kuirudisha identity ya nini? Ya Yanga, Ambaye ni playing style kulingana na namna ambavyo wao walisema.
Ya Yanga.
Sawa sawa?
Yes.
Kwamba playing style ya Young Africans imepotea. Wakamuongeza coach nani?
Morin.
Morin.
Yep.
Kwamba Morin kwa sababu alishakuwepo hapo kama kocha msaidizi, alishakuwepo hapo kama mkurugenzi wa ufundi, alishakuwepo takriban kuna vitu ambavyo tayari ana tabia ya namna Young Africans wanataka timu yao ifanyaje? Iflow.
Yep.
Sasa kama wanahitaji namna timu yao iflow, namna ambavyo waliiunda Young Africans kuanzia kwa Nabi, kuanzia kuja kwa Gamondi, kuja kwa Said Ramovic, baada ya hapo football Young Africans ikaja kufanyaje? Kupotea.
Kupotea.
Sio kwa coach Eric Tinkler.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Eric Tinkler ni kwanza kocha ambaye haamini kipaji cha mchezaji mmoja mmoja. Yaani unajua tuna mpira wetu sisi.
Yeah.
Yaani mpira wetu kivyetu vyetu. Simba pale huwezi kuambia kitu kuhusiana na Clatous Chota Chama. Maanake wanaamini kwenye talent ya mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuitengeneza pia ya kuunda sifa ya timu fulani.
Yes.
Okay.
Kwa mfano kwa misimu zaidi ya mitatu Simba haikuwa na the one man ambaye alikuwa anaweza kuibeba Simba.
Yes.
Young Africans washakuwa na Mayele, washakuwa alikuwepo Aziz Ki, Amekuja Pacome Zouzoua, si ndio?
yeah.
Nenda kaangalie Simba zaidi ya misimu mitatu mpaka minne hakuna icon ambaye alikuwa unasema huyu ni icon ambaye anaibeba Simba na kuitambulisha Simba, then na Simba wenyewe wakasema yes, huyu ni mtu ambaye tunaenda kucompete naye. Amekuja Chama mwishoni, lakini bado Chama hajakuwa na mazingira haya. Yupo Elie Mpanzu, yupo Libasege, yupo nani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye the man ambaye anaweza akaibeba.
Yeah.
Kwa Young Africans wanayo hiyo tabia, mtu wa mwisho amekuwa nani?
Pacome.
Pacome. Lakini sasa hivi mtu ambaye ameingia ni Alan Okello. Coach Eric Tinkler haamini kwenye sifa ya mtu mmoja mmoja kuweza kuibeba timu.
Team.
Yeye anaamini collectively mfumo ndo unatakiwa uibebe timu.
Team.
Sawa sawa. Kwa hilo jambo kwanza naamini ni Young Africans kama wamemwajiri waanze kusahau hilo la kwanza. Sawa sawa.
Yes.
La pili ni kocha ambaye anaamini pia katika nidhamu ya wachezaji. Haamini mchezaji mmoja awe juu ya timu.
Team.
Sawa sawa.
Yes.
Yeye anaamini wachezaji wote wako sawa.
Sawa.
Ndio kile ninachozungumza. Wakiwa timu zetu zina tabia ya kuweza kuwa praise wachezaji mmoja mmoja, lakini kwake yeye huwa anaamini kila mchezaji ana msingi na muhimu kwenye timu.
Team. Yep.
Kwa hiyo hivi vitu pia wanapaswa kufahamu.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Ni kocha ambaye ana uzoefu South Africa zaidi ya miaka 30. Sawa sawa.
Yes.
Ni kocha ambaye amechukua makombe lakini akichukua na makombe kwa timu za madaraja ya kati kama ambavyo yupo Fadlu Davids.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Ni kocha ambaye ana nidhamu, anaweza kama wakimvumilia na wakimpa uhuru wa kufanya kazi,
Yeah.
Yeah.
ana uwezo wa kushindana mashindano ya kimataifa kwa sababu ile organization yake na namna mentality ambayo yuko nayo kwenye mashindano, kuna uwezekano timu za Simba na Yanga zinakosa a leader kwenye dressing room kwenye mashindano makubwa.
Yeah. Okay.
Eric Tinkler yupo ana quality ya namna hii. Lakini angalia mashindano ambayo amechukua. Makombe ambayo amechukua ni makombe ya knockout. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo na mashindano ya Afrika ni mashindano ya knockout.
Knockout.
Na sisi katika sehemu ambayo huwa tunakwamaga kwenye knockout.
Knockout.
Sawa sawa.
Ngumi jiwe.
Yes.
Yes. Ukimwangalia Fadlu Davids ana instinct za namna hiyo. Amefika hatua ya nini?
Finali.
Finali. Njoo kwa Steven Barker amethibitisha kwa vitendo.
Yeah.
Amechukua kombe la Maungano, amechukua kombe la FA.
Yes.
Sawa sawa.
Yep.
Kwa hiyo naamini Young Africans wakiangalia kile ambacho pengine wanataka ama ndoto yao, wanataka kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Yes, kwangu mimi Eric Tinkler ni kati ya makocha bora ambao wanaweza wakaitoa Young Africans kutoka kwenye makundi, kwa sababu tunasikia wanaitwa mwaka kundi.
Yeah.
Akaenda anaweza akaifikisha hata hatua ya nusu fainali.
Finali.
Hata fainali pia. Kwa sababu uwezo huo makocha wenye character za namna hiyo wanao.
Wanao.
Sawa sawa.
Sawa.
Ila kuwe na quality pia ya wachezaji ambao wanaweza kucompete kwenye level hizo. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo Eric Tinkler yupo kwa namna, ila wakihitaji kocha anayecheza sex football, sio kwa Eric Tinkler.
Yeah.
Okay.
Watafute kocha mwingine.
Lakini kwa maana kuwasaidia Eric Tinkler ni kocha mzuri.
Yes.
Yes.
Godfrey amempitisha vizuri, lakini pia Katalambula Yusuf amempitisha vizuri.
Yeah.
25 dakika.
Yeah, kwa kumalizia kidogo, Kwa kumalizia kidogo, Tinkler ni defensive midfield na sasa hivi soko la makocha pia limebebwa na hao.
Zimetosha kabisa nini?
Unamzungumzia Mikel Arteta, unamzungumzia Xabi Alonso, unamzungumzia Frank Lampard, na ukiangalia makocha wengi sana wanatokea katika hilo eneo.
Okay.
Ndio maana amezungumza kwamba wakitaka mpira wa kuweza kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye knockout stage, lazima uwe vizuri sana kwenye kudefense. Kwa hiyo hapo naamini Young Africans wale viungo wakabaji sasa ile pengo la Khalid Aucho na kadhalika litakuja kuziwa. Kwa hiyo Young Africans kama wanahitaji kufanya vizuri zaidi hasa kimataifa, basi Eric anahitajika zaidi. Lakini ukitaka sex football without winning trophy inakuwa useless.
Duh. Haya, sawa. Katalambula Yusufu namna hiyo. Maneno yamepigwa na yamepigika hapa. Godfrey pia amepata kutema cheche kama si madini. Jina langu naitwa Cisco, nimpongeze Anko Vuma Zela Busara kwa kuwa nasi nyuma ya kamera, amehakikisha sauti zinaingia na kusikika vyema kweli kweli, pamoja na picha nzuri. Mwamba Eric Tinkler ni kocha mpya ambaye anatajwa kwa kasi kubwa kweli kweli ndani ya klabu ya Yanga. Mimi sina la ziada, niite Cisco aka Baba Wawili. Kwa heri.